Mtazamaji, ninakusalimu salamu. Ninakukaribisha kuketi jamvini pamoja nami kufuatilia mfululizo vipindi vinavyoandaliwa na Mamlaka Serikali Mtandao eGA. Na siku hii ya leo tunazungumzia huduma za serikali kidigitali. Na mwenyeji wako siku ya leo ni mimi Musa Magali Enoch. Nikusihi tu keti pamoja nami. Serikali kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA inafanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa huduma za serikali zinapatikana kidigitali kwa kutumia mifumo mbalimbali ya TEHAMA. eGA ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria ya serikali mtandao namba 10 ya mwaka 2019 kwa lengo mahususi la kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhimiza utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma.
Serikali mtandao ni matumizi ya TEHAMA kwenye taasisi za umma kwenye shughuli zao za kila siku na pale wanapotumia TEHAMA katika kutoa huduma kwa umma. Sasa ili serikali mtandao itokee kwa ujumla wake, yani ili uone huduma unaipata, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila taasisi ambayo imehusika wewe kupata huduma hiyo imetumia TEHAMA, na mfumo wa taasisi moja na taasisi nyingine vimeweza kuzungumza ili hatimaye wewe uweze kupata huduma husika.
Na lengo kubwa ni kuongeza ufanisi katika utendaji kazi na katika kumhudumia mwananchi.
eGA kimsingi tunachotakiwa ni kuboresha utoaji wa huduma za umma kwa wananchi kwa kutumia TEHAMA. Hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba huduma zinaboreshwa kwa kutumia TEHAMA. Kwa misingi hiyo, kuna eneo la kuwezesha au kutumia TEHAMA kuiwezesha serikali kuwa na ufanisi zaidi. Lakini eneo la pili pia ni kutumia TEHAMA kuiwezesha serikali kutoa huduma kwa wananchi kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kingine cha msingi ni kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa uwazi na bila kujenga mazingira ya rushwa. Hivyo basi mifumo hii yote ikiwa tovuti kuu ya serikali ni kutoa taarifa mbalimbali za taasisi mbalimbali za umma kwa wananchi. Kwa hiyo mwananchi anapata hiyo taarifa kule aliko, kumwezesha na kumwelekeza kwamba kwa swala hili au kwa huduma hii unayoitaka utaipata kwa njia hii na hii na hii na hii.
Na katika kuhakikisha huduma za serikali zinatolewa kidigitali kwa haraka na kwa gharama nafuu, Mamlaka ya Serikali Mtandao imefanya jitihada gani kuwezesha taasisi za umma kulifanikisha hilo?
Tumejipanga kuhakikisha kwamba huduma za serikali mtandao zinatolewa kwa ubora, na hasa tumejipanga katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni kuwa na watumishi wenye weledi wa hali ya juu. Eneo la pili ni kutoa mafunzo kwa watumiaji kuhakikisha kwamba wanatumia huduma hiyo kwa vile inavyotakiwa kutumika na iweze kuwaletea faida inayotegemewa. Eneo la tatu ni kuhakikisha kwamba tuna miundombinu madhubuti ambayo imeunganishwa na miundombinu ya serikali na miundombinu ya binafsi ili kuwafikia wananchi wote. La nne ni kuhakikisha kwamba huduma hizi zinatolewa katika mazingira ya usalama. Kwa hiyo tunaboresha eneo la usalama wa kimtandao kuhakikisha kwamba huduma zinafikia wananchi katika usalama na taarifa haziwezi kupotea.
Mamlaka kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma imetengeneza mifumo ya TEHAMA zaidi ya 40 inayolenga kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma. Baadhi ya mifumo hiyo ni kama ule wa bunge mtandao, yani e-parliament, unaowezesha uendeshaji wa shughuli za bunge kwa njia ya mtandao. Hii tunamaanisha kwamba shughuli za bunge kwenye kamati pamoja na kwenye ukumbi wa bunge.
Bunge mtandao ni huduma ambayo inasaidia wabunge pamoja na watumishi katika utekelezaji wa majukumu ya kibunge, ikiwa ni kwenye kamati za kudumu za bunge, lakini pia na majukumu mengine ndani ya shughuli za bunge.
Mfano mwingine ni mfumo wa tiketi mtandao, yani e-ticketing, ambao unamwezesha mwananchi kukata tiketi bila kufika kwenye ofisi husika. Mfumo huu kwa sasa unatumiwa na shirika letu la reli TRC, shirika letu la meli Marine Shipping Company Limited pamoja na daraja la Mwalimu Nyerere.
Tiketi zetu sasa mtandao yote ambao sasa hivi tuna mtandao yote kwa maana ya treni zetu za masafa marefu kutoka hapa mpaka Kigoma kwenda Mwanza, watu wanakata kwa e-ticketing. Hakuna tena watu ambao kwenye maeneo ya station, wafanyakazi wetu hawakutani na pesa tena. Kwa pesa zinaingia moja kwa moja kwenye account.
Kwa kuna e-ticketing kwa maana ya abiria.
Tumefunga mfumo wa ukusanyaji wa tiketi kwa njia elektroniki ambao umefungwa na eGA. Toka tumefunga mfumo tumeona kabisa kuna mabadiliko makubwa sana hata mapato. Kwa muda mfupi tumeweza kuongeza mapato kwa asilimia 30. Na tunaona kabisa kwamba tutakapoendelea kutumia na kuendelea kuperfect basi tutapata mapato zaidi. Huu mfumo unapatikana kwenye website yetu www.msl.co.tz. Unakwenda pale unafanya booking kwa kutumia huu mtandao, na wateja wetu kwa kweli wamekuwa wakinufaika.
Kwa upande wa mifumo iliyotengenezwa na eGA ambayo tunaitumia, tunatumia mfumo ambao unaitwa Toll Gate Management System ambao tunautumia kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato kwa magari na vyombo vingine vya moto vinavyopita katika daraja la Mwalimu Nyerere pale Kigamboni. Huu ulitengenezwa na eGA na tumeendelea kuutumia kwa mafanikio makubwa na umesaidia pia hata kuongezeka kwa mapato tunayokusanya kutoka katika daraja hilo.
ERMS. Huu ni mfumo umejengwa kwa ajili ya kusimamia rasilimali za taasisi mbalimbali za umma.
ERMS ni Enterprise Resource Management System. Huu ni mfumo shirikishi ndani ya taasisi, we call ni institutional system. Ndani ya taasisi una idara mbalimbali. Una idara ya mipango, una idara ya uhasibu, una idara ya mambo ya bajeti, una idara ya mambo ya billing, una mambo ya procurement, una mambo ya watu, una mambo mbalimbali. Sasa hapo nyuma kila idara ilikuwa inanunua mfumo wake. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba hata hiyo mifumo nayo ndani ya idara moja nayo haizungumzi. Kwa hiyo tukabuni kutengeneza mfumo huu ambapo unakuwa ni shirikishi ndani ya taasisi, kwamba unaweza ukahudumia hizi idara zote, ile business process, ule utendaji kazi wote kwa pamoja.
ERMS ambao ni mfumo wa taratibu zetu za kazi za kila siku katika taasisi. Kwa maana katika taasisi tunakuwa na taratibu za kazi ambazo unatakiwa uzitekeleze, na ukitekeleza zile taratibu za kila siku ndio zinakufanya unaweza ukatoa huduma kwa mwananchi.
Kabla tujaanza kutumia huu mfumo, tulikuwa tunafanya manually, si ndio? Kwa hiyo kama ni malipo unaandika, inasainiwa, inapita hapa, inapita hapa mpaka inakuja kuandikiwa cheki. Na shida kubwa ilikuwa hapa ni kwamba kulikuwa na upotevu mkubwa sana wa hela, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni ngumu unapotumia paperwork, ni ngumu sana kucontrol. Lakini pia shughuli hii ikiwa inachukua muda mrefu sana ili uweze mtu kwa mfano anataka kusafiri. Kwa hiyo leo unatakiwa huyu mtasafiri, kesho mtasafiri, lakini ukifuata ule mlolongo wa kuandika kwa mkono unaweza kukuta kwamba ili uweze kupata hayo malipo mtu aondoke wiki moja, wiki mbili ndio mtu anaondoka. Lakini kwa EMRS tuna uhakika wa kumaliza shughuli ndani ya siku moja, mtu akawa ameshapata malipo yake na ameondoka kwenda kufanya kazi ile ambayo inatakiwa.
Ofisi mtandao. Huu ni mfumo ambao umekuja kurahisisha movement ya majarada na nyaraka mbalimbali ndani ya taasisi moja, lakini kati ya taasisi moja na taasisi nyingine.
Government E-Office System, GEOS, ni mfumo ambao shughuli za utekelezaji majukumu ya kila taasisi ambao zamani tulizoea katika mafaili ya kawaida ambayo yanahifadhiwa kwenye masijala. Sasa mfumo huo wa kimasijala umehamishiwa kwenye mfumo huo wa kielektroniki ambao unajulikana kama GEOS.
Ofisi mtandao kwa sisi sekta ya mifugo imetupunguzia gharama kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza ni kwamba shajara stationaries sasa zitakuwa hazitumiki mara kwa mara. Watu kuanza kukutana na kufanya maamuzi imepungua gharama kwa sababu kupitia e-office sasa. Kwa mfano mimi, sisi tuna ofisi Mtumba, lakini pia tuna watumishi wengine wako UDOM na wengine wako mjini jengo la NBC, lakini pia tuna ofisi ndogo Dar es Salaam. Lakini na maana sasa popote pale ambapo na kuwepo naweza nikafanya maamuzi na shughuli ikaendelea.
Mfumo ambao umetusaidia sana katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, hasa pale unapoanza ufuatiliaji.
Na ni mfumo rafiki sana, maana unakueleza hapo ni nyaraka ngapi ambazo zimechelewa, nyaraka ngapi ambazo zimetoka siku hiyo, na una nyaraka ngapi ambazo bado hazijafanyiwa kazi. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mzuri sana na umetusaidia sana. Baada ya kuanza huu mfumo, ilikuwa ni rahisi kabisa kuweza kufuatilia nyaraka ambayo umeipeleka kwa afisa fulani kwamba iko wapi.
Naona mafanikio yake makubwa sana. Moja tunaloliona ndani kama watendaji, habari au taarifa au swala linafika linapotakiwa kufika kwa wakati. Leo hii mimi meneja aliyepo Katavi ana swala la kuniletea, hahitaji tena kuandika na kuanza kulituma kwenye njia za kawaida, kwenye njia ya mabasi au posta. Sasa hivi ananitumia kwa njia ya mfumo, nalipata hapo hapo, napeleka kwa mkurugenzi husika, analifanyia kazi na anarudishiwa majibu mara moja.
Mfumo huo sasa hivi mafaili yote yanaletwa kwa njia ya mfumo, hakuna kubeba faili tena. Kwa hiyo yale mafaili tumeacha kule masijala, watapokea barua wanaingiza moja kwa moja kwenye mfumo. Utakuja kama ni barua ya nje, mkurugenzi mkuu ataiona, ataipeleka kwa mkurugenzi anaye stahili anayehusika na hiyo, watafanya kazi kule, na ule mfumo unatoa muda, watahakikisha wamerudisha ndani ya muda. Kwa hiyo tumeokoa gharama kwanza, kwa sababu muda mrefu na gharama zake.
Mfumo wa mawasiliano au utoaji huduma kwa njia za simu za mkononi, ambapo katika miundombinu hii taasisi mbalimbali za umma zinapitia kwenye miundombinu hii kuweza kufikisha taarifa kwa watumiaji wao au kwa wananchi, mfano utoaji wa ankara za maji, ununuaji wa luku na huduma nyingine ambazo zinaweza zikafikia wananchi kupitia simu za mkononi.
Huduma hii ina faida kubwa sana. Kwanza, inamwezesha mwananchi kupata huduma kwa kupitia simu yake ya kiganjani mahali alipo. Kwa maana hiyo, tumemrahisishia mwananchi, tumemuondolea gharama ya ulazima wa kwenda kuifuata huduma hiyo, lakini pia tumerahisishia serikali na taasisi ya umma kutoa huduma ile kwa mwananchi husika kwa haraka na pia kwa gharama nafuu.
Mfano sasa hivi mwanachama sio lazima aje ofisini kwetu kujua kadi yake imefikia hatua gani. Akitumia hiyo tu anajua sasa kadi yangu iko sehemu fulani, kadi yangu iko tayari, basi anakwenda kuchukua kadi yake. Kwa hiyo nayo mojawapo imepunguza usumbufu, imepunguza mrundikano kwenye maofisi yetu. Zamani kwa ukifika unaweza kukuta kuna watu wengi. Unakuja kuuliza ngine, nimekuja kuuliza kitambulisho changu imefikia wapi? Nimekuja kuuliza kadi yangu imefikia wapi? Nimekuja kuuliza hiki. Kwa hiyo ile swala la maulizo imetoka karibu sana na mwanachama, kikubwa ambacho inatusaidia kwenye kuwahudumia. Wasihitaji kuja mpaka ofisini kwetu, wanapata huduma wakiwa pale pale. Ya kwa upande wa gharama inaokoa vitu viwili. Kuna gharama ya muda na gharama ya fedha. Kwa maana hiyo, kwa kutumia SMS una uwezo wa kuwafikia wanachama wote kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo imeturahisishia sana na mimi kwanza, kwa maana ya kutoa information nani ambao information kwa muda mfupi kwa watu wengi zaidi, lakini pia gharama imekuwa ndogo tofauti na ambavyo tulikuwa tunafanya kipindi cha nyuma. Naweza hata kuwakumbusha kuhusu malipo, kuambia kwamba bili zimeshatoka, ambaye hajapata labda aweze kuwasiliana na sisi. Hiyo sasa hivi imekuwa kwetu ni rahisi sana.
Ni rahisi kwa taasisi ya utafiti wa mifugo kutransfer different technologies ambazo inazifanya au matokeo ya utafiti kuwafikia wadau kwa haraka sana.
Mfumo wa barua pepe serikalini. Huu ni mfumo wa mawasiliano wa barua pepe kwa taasisi za umma na pia unaweza kutumika kwa mawasiliano kati ya taasisi ya umma na wananchi.
Mfumo wa mawasiliano serikalini, ambapo zamani ingekuwa kila taasisi ina huduma ya kipekee ya hiyo ya huduma pepe, ya hiyo mailing system.
Tumefungiwa mfumo wa mawasiliano, tuna mawasiliano yote ya email kwa sababu sasa hivi sisi tunatumia email za ofisi zinazotambulika na serikali ambazo tumefungiwa na eGA. Na hiyo imerahisisha sasa mawasiliano ndani ya kampuni na nje ya kampuni.
Mafanikio ya Bunge Mtandao kwa kiasi kikubwa yanategemea ufanisi wa mfumo wa barua pepe. Kwa nini? Kwa sababu nyaraka nilizosema kwamba tunazipokea kutoka serikalini zinakuja kwa mfumo huu wa barua pepe. Ofisi ya Waziri Mkuu wanatuma kwetu kwa kutumia barua pepe.
Na sisi tunamtumia afisa ambaye anahusika kwa ajili ya kufanya kama kuna reference au editing, alafu huo huo tunautuma tena kwa afisa mwingine ambaye ndo anatuma kwa waheshimiwa wabunge. Lakini pia kuna nyaraka ambazo zinatoka humu humu ndani. Sio kila nyaraka inayoenda kwa waheshimiwa wabunge inatoka serikalini. Nyingine zinatoka humu humu. Humu ndani kuna idara mbalimbali. Kuna idara ya kamati za bunge, kuna idara ya taarifa rasmi yani Hansard. Kwa hiyo wote hao wanaleta nyaraka zao hapa shughuli za bunge ili sisi ndo tuzitume kwa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo huo huo mfumo wa barua pepe ndo unatumika na maafisa wa idara nyingine kuleta nyaraka hapa na sisi kuzituma kwa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo mifumo miwili, bunge mtandao na barua pepe, mfumo wa barua pepe wa serikali, kwa kiasi kikubwa ni mifumo ambayo inategemeana na imetusaidia sana katika ufanisi wa bunge.
Umesaidia kurahisisha mawasiliano ya serikali, kupunguza gharama, maana kila taasisi ingeweza kununua mfumo wake, na pia umerahisisha pia kuhakikisha kwamba swala zima la usalama wa taarifa za serikali unakuwa umeboreshwa. Mfumo wa kuombea ruhusa kusafiri nje ya nchi. Mfumo huu umetengenezwa na mamlaka kwa maelekezo ya mamlaka inayotoa ruhusa watu kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo kutokana na mahitaji ya mamlaka hiyo, basi tumetengeneza mfumo ili kuwezesha mtu aweze kuomba kama anahitaji kusafiri nje aweze kuomba moja kwa moja kutoka akiwa kwenye kituo chake bila kujaza fomu. Anajaza tu, anaingia kwenye mfumo, anaomba, na yule msimamizi wake atapitisha, itaenda mbele zaidi kwenye kufuatana na mlolongo wa mamlaka zilizopo mpaka utafika kwa mwenye mamlaka ya kutoa kibali cha mwisho cha kusafiri nje.
Wale watumishi wenzangu wa umma ni katika swala zima la e-vibali. Zamani kwenye e-vibali, nikisema e-vibali maana yake ni kwamba ni vile vibali ambavyo vinapatikana kwa njia ya mtandao, vibali vya kusafiria. Sasa unakuta zamani zilikuwa zinajazwa fomu 4. Sasa siku hizi kupitia mfumo wetu huu wa e-vibali inajazwa fomu hii moja. Sasa unakuta kama zamani walikuwa wanajaza fomu 4, ina maana wengine wako mikoani watumishi wa umma. Sasa hivi inajazwa fomu moja kupitia e-vibali, na unakuta hiyo hiyo zamani mtu anaweza tarehe ya mkutano kama alikuwa anakwenda kusafiri nje, anafika airport au tarehe ya mkutano ilishapita bado hajapata kibali. Lakini kupitia mfumo huu wa e-vibali unakuta kwamba kwanza ni rahisi, lakini vile vile ni haraka. Kwa hiyo unakuta kwamba ni sehemu nyingine ya ufanisi, kwa sababu akishapiga hapa anaweza akapata mrejesho kupitia kwenye njia yake ya simu kwa kujaza fomu moja tu. Kwa hiyo hata makaratasi mengi yanakuwa hakuna paperwork, kwa sababu kila kitu kinakwenda sasa kwa njia ya e-vibali. Kwa hiyo anaweza akapata mrejesho wake kama kibali amepata au hajapata mara moja kupitia njia ya e-vibali.
Mfumo huu umekuja kurahisisha mchakato wa watumishi wa umma kupewa ruhusa za kusafiri nje ya nchi, iwe ni kwa majukumu ya kikazi au iwe ni binafsi.
Kile kibali unajaza mara moja, ni kwenye mtandao, nayo ukiwa popote. Kwa hiyo mtu akiniomba kibali DRT kwa mfano hapa wizarani kwetu Dr. Mwilawa, na mimi niko labda Kirumi Mara, hata subiri mpaka nirudi kwamba katibu mkuu sasa kile kibali changu. Yeye atakachofanya tena, katibu mkuu nimeshajaza kibali. Oh, dakika mbili, na ndivyo wanavyofanya, nimewaruhusu wafanye, na kipitisha tayari bwana, nimekwenda kwa waziri. Waziri naye kule, mheshimiwa waziri kuna kibali huko. Tayari. Kwa ule haraka umekuwa ni jambo la maana sana.
Sasa hivi unajaza kwa njia ya mtandao, inafika huko inakotakiwa na mnaletewa majibu kwa njia ya mtandao, na inakuwa ni haraka. Tuseme unaweza ukawa ni instant. Naweza nikajaza leo na leo hiyo hiyo ndani ya dakika nikapata majibu.
Mamlaka imetengeneza mfumo wa TSMS. Huu ni mfumo ambao unasimamia mafunzo mbalimbali yanaendeshwa na mamlaka, lakini pia unaweza ukatumiwa na taasisi nyingine kwa ajili ya kusimamia mafunzo yanayotolewa kwa watumishi au hata mamlaka nyingine ambazo zinakuja hapa kwa ajili ya kuhitaji mafunzo mbalimbali.
Moja ya faida ya kutumia mfumo huu ni kwamba kwanza unamwezesha mtu aliyeandaa mafunzo kuwa na rekodi ya watu wote ambao wame apply kuhudhuria katika shughuli husika.
Iwe ni semina ama ni workshop ama ni mafunzo ya aina yoyote ile. Lakini pili, ikiwa mafunzo ni ya kulipia, ni rahisi kwa mtu aliyeandaa mafunzo haya kuona trend ya malipo, jinsi ambavyo watu wanalipia. Hivyo inakuwa ni rahisi kwake hata mtu akija kwenye mafunzo ama shughuli iliyoandaliwa, inakuwa ni rahisi kwake kufuatilia kwamba huyu mtu amelipia ama hajalipia kwa urahisi zaidi. Kingine ni kwamba ni rahisi kuandaa taarifa. Mfumo unatoa taarifa ya mafunzo mbalimbali ama shughuli mbalimbali zilizoandaliwa na taasisi husika katika kipindi fulani, kama ni idadi ya mafunzo, idadi ya semina na idadi ya workshop mbalimbali ambazo zimeandaliwa kupitia kwenye mfumo.
Ili kutoa huduma za serikali zilizo bora na salama kwa njia ya mifumo, taasisi za umma hazina budi kuzingatia miongozo na viwango vilivyowekwa kwa ajili ya kusimamia ubora na usalama wa mifumo hiyo.
Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma yenye majukumu ya kusimamia matumizi ya TEHAMA serikalini ili kuboresha utendaji na pia kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali. Mamlaka kwa kushirikiana na Wizara Mama, Ofisi ya Rais Utumishi na mamlaka nyingine za serikali, tumeweza kuandaa viwango na miongozo ya mifumo na miundombinu ya TEHAMA ambayo inaweza ikatumika katika taasisi mbalimbali za serikali. Nia kubwa ni kuhakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA serikalini yanakuwa ya tija na yenye manufaa yaliyokusudiwa. Sasa viwango hivi vipo katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni viwango vinavyohusu sera na kundi la pili ni viwango vinavyohusu viwango vya kiufundi. Kwenye sera, viwango vya sera vinaelekeza kwamba taasisi mbalimbali za serikali zifanye nini katika suala zima la matumizi ya TEHAMA katika taasisi za serikali. Kwenye ufundi tunaelekeza kama unataka kujenga mfumo, unataka kununua vifaa vya TEHAMA au unataka kununua mfumo wa TEHAMA, basi ununue mfumo au ujenge mfumo unaokidhi viwango fulani. Sasa faida yake ni nini au kwa nini tunafanya hivyo? Sababu kubwa ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hii mifumo iweze kuunganishwa na iweze kuongea. Ikiwa katika viwango tofauti, kuunganishwa inakuwa ni ngumu, wakati mwingine haiwezekani kabisa. La pili ni kupunguza gharama za uendeshaji wa mifumo na miundombinu hiyo. Tukiwa na viwango vya pamoja, ni rahisi hata kununua vifaa, kununua spare, kununua hata usimamizi wake unakuwa ni rahisi. Sehemu ya tatu ni kuwezesha serikali au kuwezesha taasisi mbalimbali za umma kutekeleza sera na maelekezo ya serikali. Sasa nini tumefanya ili kuwezesha hivi viwango viweze kufuatwa na taasisi mbalimbali? La kwanza, viwango hivi vyote tumeviweka kwenye tovuti ya mamlaka. Mtu yoyote anaweza akaingia na kuona kwamba serikali inahitaji viwango vya aina gani katika mifumo na miundombinu ya TEHAMA. La pili ambalo tumeshafanya, tumekuwa tunatoa mafunzo kwa taasisi mbalimbali za umma ili kuelewa hivi viwango. La tatu, tuna tovuti ya huduma na miradi ya serikali ya TEHAMA inaitwa GISP, Government ICT Services Portal. Hii ni tovuti ambayo taasisi zote za umma zinatakiwa kuleta taarifa ya maandiko ya miradi yote na mifumo yote walionayo katika taasisi hizo.
Mtazamaji, upatikanaji wa huduma za serikali kidigitali unachagiza masuala kadha wa kadha, mathalani kurahisisha utendaji kazi, kupunguza gharama, mianya ya rushwa na kadhalika. Lakini je, ni kwa namna gani huduma hizo zimesaidia utendaji kazi wa taasisi na utoaji huduma kwa umma?
Matumizi ya TEHAMA yanapunguza gharama, lakini pia yanasaidia kuongeza ufanisi katika utendaji. Na lakini pia na kingine, matumizi hayo yanasaidia Kuhifadhi siri za ofisi, kwa maana kwamba taarifa haziendi kwa watu wasiohusika bila sababu.
Hatuwezi kutekeleza majukumu yetu bila mifumo. Kwa hiyo sisi kama mfuko tunatumia sana mifumo kwenye shughuli mbalimbali. Tulikuwa tuko nyuma sana kwenye maeneo mengi kwenye masuala ya TEHAMA, lakini tumeona mamlaka ikisaidia kutuvusha na kutusogeza mbele. Ukiangalia utendaji wa taasisi yetu, tulipokuwa, tulipo na tunapoenda, na tunaona mafanikio ni mengi na ufanisi utaongezeka sana. Taasisi yangu ina watumishi zaidi ya 700, lakini bado kwa kutumia manyo hawawezi kuhimili mahitaji ya wadau huko nje. Lakini kwa kutumia mifumo watu 700 tunaamini tutaweza kutoa huduma nzuri sana.
Mojawapo ni kurahisisha shughuli tunazozifanya. Kwa maana ya kwamba, kwa mfano, kama unataka kukusanya mapato, labda chama kinatakiwa kilipe shilingi 100,000 kwa mfano, chama cha ushirika kiko Mwanza, wewe huko hapa makao makuu, maanake kumfikia ni ngumu sana. Lakini unapokuwa na mifumo, maanake ni kwamba unaweza kufanya kazi nyingi kwa muda mfupi.
Na hizo ndizo faida za huduma za serikali kidigitali. Wananchi nao wanazungumza vipi upatikanaji wa huduma hizo?
Kwa mimi kusafiri kwenda Nansio au kwenda Bukoba, ilikuwa nikija hapa bandarini takaa foleni muda mrefu, halafu ni vurugu na tiketi zinarushwa. Lakini kwa sasa hivi tiketi napata bila shida yoyote.
Katika huduma ambazo nazifurahia sana sasa hivi, mojawapo ni hii huduma ambayo ni SMS naipokea kila mara mtu anapoenda hospitali, iwe ni mimi, iwe ni mke wangu, iwe ni mwanangu au iwe ni mzazi wangu. Kila anapoenda mimi lazima nipokee message. Kwa kweli hii ni huduma ambayo inanifurahisha sana, maana kwamba unaelewa matumizi sahihi ya kadi yako, na pale ambapo utaona kwamba labda haya matumizi sio sahihi, basi unajikuta kwamba unawapigia simu ili kuambia kwamba haya matumizi sio sahihi. Kwa hiyo inakusaidia pia kujua matumizi ya kadi yako.
Kwa ukataji wa zamani wa tiketi ulikuwa ni tofauti sana, na ulikuwa kiufupi ulikuwa unasumbua kwa sisi tunaokata tiketi. Tulikuwa tukitoka nyumbani tunakuja tunapanga foleni kwa muda mrefu, mpaka unakuja kupata tiketi ni muda umeenda. Unajikuta unasimama kwenye foleni, mwisho wa siku unafika mbele unarudishwa nyuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi utaratibu ule hamna. Kwa hiyo hicho kwenye tunashukuru kwa kweli.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Niseme tu kwamba hawa watu wataleta mapinduzi makubwa sana. eGA wataleta mapinduzi makubwa sana kwenye utendaji wa kazi, provided wale viongozi wanatumia hizi huduma.
Sisi tumejikita zaidi kusaidia taasisi za serikali waweze kutumia TEHAMA kuboresha utendaji wa serikali, na tunawa encourage waendelee hivyo, lakini wafuate utaratibu ili viwango na miongozo iweze kufuatwa, ili baadaye hii mifumo iweze kuongea na kubadilishana taarifa, ambayo ndio swala muhimu zaidi hadi tunapozidi kwenda mbele katika matumizi ya TEHAMA.
Mtazamaji, hakika serikali inafanya jitihada kubwa kuhakikisha kuwa taasisi za umma zinatoa huduma zake kidigitali ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hizo kwa umma kwa haraka na kwa gharama nafuu, wakati wowote na mahali popote. Na hadi kufikia hapa inalazimu kukunjua kilago, ishara kufikia tamati ya kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa kumambata wangu kuanzia mwanzo hadi hivi sasa, na kwa niaba ya wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi ni msimulizi Musa Magali Enoch. Hadi wakati mwingine.